A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin. Wa ala alihi wa sahbihi watabi'ihim biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwaka mpya wa 1444 mwaka wa Kiislamu, tumekusanyika kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika si kwa jambo jingine bali kutekeleza moja ya amri za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha kupitia mtume wake kwa kusema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Kwa hivyo tukiwa katika Almatjaru Rabih cha Alhafidh Alimamu Dimyati, tukiwa katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, leo tutakuwa katika mlango ulio na anwani thawabu al-ikhlas baina nnasi. Lakini nahisi kama kwangu itakuwa imekosewa islahi, eh? Thawabu al-islahi baina nnasi, mlango utakuwa unaelezea fadhila za kuwapatanisha waliokosana baina ya Waislamu. Kama ilivyo dunia ina fujo zake, dunia ina fitina zake, hupelekea kwa fitina za dunia watu wakakosana, na Qur'ani inathibitisha hilo. Tena hukosana hata watu walio watukufu kama vile waumini. Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo kwa kusema wa in taifatani minal mu'minina qtatalu fa aslihu bainahuma. Kwa fujo za dunia na maisha ya dunia wakati mwingine hulazimisha waumini wakakosana. Waumini hawa wanaweza wakawa katika nasab, waumini hawa wanaweza wakawa wanafanya kazi pamoja, waumini hawa wanaweza wakawa majirani, waumini hawa wanaweza wakawa wameoa pamoja, wahalumma jarra. Sasa hilo linapotokea la kukosana, maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanatuambia wa in taifatani minal mu'minina qtatalu, wakikhitalifiana fa aslihu bainahuma. Sasa huku kuwapatanisha baina ya watu waliokosana kuna malipo yake makubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mlango huu Wa thawabu al-islahi baina nnasi, tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika surati Nisai. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, anasema subhana, la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono mingi watu wanayonong'ona, faragha nyingi watu wanazokaa, siri nyingi watu wanazokaa. Anasema subhanahu wa ta'ala, faragha hizo na minong'ono hiyo na siri hizo haina kheri iliyo, yani vikao vingi vya faragha hizo na siri hizo sio vikao vya kheri, siri zake sio siri za mambo ya kheri. La khaira fi kathirin, hakuna kheri katika vingi au katika mingi, min najwahum, ya minong'ono yao wanadamu. Siri nyingi sio siri za mambo ya kheri, sio siri za mambo mema, ila isipokuwa siri itakayokuwa ya kheri, siri itakayokuwa ya ibada. Man amara bisadaqatin, ni yule mtu aliyekaa faragha na mwenzake akamwambia, nilichokuitia na kuona ndugu yangu, Mungu kakupa neema kidogo, kwa hivyo mpe Mungu na yeye sadaka yake kuonesha shukurani zako kwake. Umemwita mtu unanong'ona naye kwa kumuamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au umemwita mtu unanong'ona naye kwa kumuamrisha kufanya jambo jema, au islahin baina nnasi, au ukamwita mtu munafanya siri kwa lengo la kuwapatanisha watu waliokosana. Hapo ndiyo mahalu shahidi ya somo letu. Au islahin baina nnasi, au mtu akaweka siri na mtu, madhumuni makubwa wanaambizana. Kwa mfano, fulani na fulani, wewe unafahamu hawa watu hawasemi, fulani na fulani hawa watu hawaelewani, tufanye nini katika kuwaleta pamoja watu hawa? Kwa hivyo siri kama hiyo ndiyo siri ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumza ndani yake ina kheri. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivi vikao vya siri kwa ajili ya kuamrisha sadaka au kwa ajili ya kuamrisha mambo mema au kwa madhumuni ya kuwapatanisha waliokosana, akafanya hivyo ibtighaa marudhati llahi, anafanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Allah anasema fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Siri nyingi, vikao vingi vya faragha mara nyingi vinakuwa sio vikao vema, sio vikao vizuri. Na haya anayathibitisha mwenyewe Subhana kwa kutwambia la khaira fi kathirin min najwahum, katika minong'ono yao mingi haina kheri, minong'ono mingi ina mipango mibaya tu. Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa atakayemwita mtu chemba na siri kwa ajili ya kumuamrisha atoe sadaka, au maarufin, au akawa anamuamrisha afanye mambo mema, au islahin baina nnasi, au akakaa chemba na mtu kwa madhumuni ya kupanga na kufikiria vipi tutawapatanisha baina ya fulani na fulani wamekosana. Waman yafal dhalika, atakayeyafanya hayo matatu, Ibtighaa mardhati llahi, kwa madhumuni tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasaufa nuutihi ajran adhima, huyo mtu tutampa malipo makubwa. Kwa hivyo hapo tunapata ushahidi wa thawabu alislahi baina nnasi, thawabu zinazopatikana kwa yule mtu anayefanya kazi ya kuwapatanisha baina ya watu waliotofautiana. Isiwe watu wametofautiana alafu watu wa kawaida wakagawika pande mbili, wakawa wao wanapiga debe kama walivyokuwa Bani Quraidha na Bani Nadhir kwa makabila mawili ya Madina ya Bani Ausi na Khazraji. Isiwe hivyo, bali tunachotakiwa sisi kuwapatanisha watu ambao wamekosana, na Mwenyezi Mungu akatwambia fa aslihu bainahuma, alafu akaendelea kusema fa imbaghati ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja au mtu mmoja amekataa kupatanishwa na mwenzake, faqatilu allati tabghi, mpigeni vita yule anayekataa sulhu, yule anayekataa kupatanishwa yule mtaani, mpigeni nani pande yeye. Watu wanafanya kila mipango kuwaweka pamoja waelewane, yeye anasema mimi sitaki, mimi sitaki, lakini mmoja ameshakubali, mie niko tayari tuyamalize. Mmoja hataki. Huyu anayekubali sulhu, sheria inatwambia yeye tuwe naye, ama yule anayekataa sulhu, yule tumpige pande. Fa imbaghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, pigeni vita yule anayekataa, lile kundi linalokataa sulhu, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Watu kufanya sulhu na kuelewana. Hiyo ni aya yetu ya kwanza katika mlango huu, ni aya ya 114 Suratun Nisai. Ama katika Suratul Anfali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha, waumini endeleeni kumuogopa Allah, endeleeni kumcha Allah, endeleeni kushikamana na amri za Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na ikitokea ikhtilafu baina yenu itengenezeni. Isiwe mtu akikerwa ndio basi tena hataki mapatano. Wa aslihu dhata bainikum, tengezeni ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu. Wa atiu llaha, na mumtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri hii. Wa rasulahu, mumtii mtume wake kwa kutekeleza amri hii. In kuntum mu'minin, kama nyinyi muwaumini, mtajua Mwenyezi Mungu anataka nini, mtajua Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nini, na mtafahamu kuna faida gani mtakapotekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahidi fa aslihu baina wa aslihu dhata bainikum. Ama katika surati Al-Hujurati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini ni ndugu. Lakini pamoja na kwamba kuwa ni ndugu, kibinadamu hawakosi kukosana. Kukosana ndiyo sifa ya binadamu. Hawezi mtu kuishi kama malaika, isipokuwa kinachosisitizwa fa aslihu baina akhawaikum, inapotokea tatizo basi Waislamu fanyeni sulhu baina ya udugu wenu upate kuendelea. Fa aslihu baina akhawaikum Fanyeni sulhu na mapatano baina ya udugu wenu. Wattaqullaha, na mumuogope Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri hiyo, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo tunaziona aya tatu hizi zinaelezea faida ya kufanya sulhu baina ya mtu na mtu waliokosana. Lakini agizo la sulhu tumelikuta katika Suratul Ahzab, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma wa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, lipigeni vita kundi lisilotaka sulhu. Kama watu mtaani wawili wametofautiana, watu wa mtaani wafanye kila wawezalo kuwapatanisha, kwa sababu ndiyo amri ilivyokuja. Sasa tukiona sehemu moja kuna ulaini, sehemu moja hakutaki kukubali sulhu ambayo Mungu ameielekeza kwetu, Mwenyezi Mungu anatuambia tumtenge asiyopenda sulhu, sisi tuwe na huyu aliyependa sulhu. Sawa? Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza ameipokea Abu Dardai radhiyallahu anhu, qal, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, ala ukhbirukum bi afdhala min darajati siyami, si bora nikawafahamisha amali iliyo na daraja bora ya thawabu kuliko hata daraja za funga za sunna hizi, wasalati, kuliko daraja za swala za sunna, wasadakati, kuliko daraja za sadaka za sunna. Iko amali huko ina fadhila kubwa kuliko fadhila ya sadaka ya kufunga, ina fadhila kubwa kuliko sunna ya kuswali, ina fadhila kubwa kuliko sadaka ya kumsaidia mtu. Qalu, masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, itakuwa vema kutufahamisha ili tuweze kujipinda kutekeleza amali hiyo. Qala, Mtume akawambia, islahu dhati lbaini, amali yenyewe ni kuwapatanisha watu waliotofautiana. Islahu dhati lbaini, yani kupatanisha baina ya jamii au baina ya watu au baina ya mtu na mtu. Islahu dhati lbaini, fa inna fasada dhati lbaini, kwa sababu kuharibika jamii ya watu au kuharibika baina ya mtu na mtu, na huyu mtu atakuwa na watoto wake, na huyu mtu atakuwa na watoto wake, huyu atakuwa na wazazi wake, huyu atakuwa na wazazi wake, mwisho huyu atakuwa na jamaa zake, na huyu atakuwa na jamaa zake. Ugomvi wa watu wawili utatengeneza mpasuko wa jamii kubwa. Kwa hivyo Mtume anatuambia iko amali huko, ni bora niwafahamishe. Ala ukhbirukum, kwa nini nisiwafahamishe? Biafdhala, amali iliyo bora yenye thawabu nyingi, min darajati siyami, kuliko daraja ya funga za sunna, wasalati, na kuliko daraja ya swala za sunna, wasadakati, na kuliko daraja ya sadaka za sunna. Qalu, masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, hivyo itakuwa vema tukhabarishe. Qala, Mtume akawambia, ibada yenyewe wala haina safari kubwa wala haina maandalizi makubwa, badala yake islahu dhati lbaini, ni kupatanisha na kuwarejesha sawa Watu waliotofautiana, watu watumie kila aina ya njia, hata ikilazimika kusema uongo kwa ajili ya kuwapatanisha watu. Mtume anasema uongo huo hauandikiwi uongo. Mtu atakayetumia uongo kwa lengo la kuwapatanisha watu. Tayib, anaendelea kusema Bwana Mtume, fa inna fasada dhati lbaini, kwani kuharibika au fisadi itakayokaa kati ya jamii fulani, hiyal halika, hilo jambo ni lenye kuleta maangamizi. Watu wakianza kukosana wanaweza kuuana, watu wakikosana wanaweza wakatupiana maziko, watu wakikosana wanaweza kutokuuziana na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo Mtume anasema fa inna fasada dhati lbaini hiyal haliqatu, ikhtilafu baina ya watu ikiwepo, hiyo ikhtilafu ni jambo lenye kuangamiza, ni jambo baya sana. Tunashuhudia ikhtilafu hizi za kidunia zimetufikisha mahala pabaya sana. Hata kama watu wanajaribu kusema, lakini ufa uliowekwa katika jambo hilo umewafanya watu hata kuoana wanachaguana, umewafanya watu hata kupeana ajira wanachaguana, ili hali ajira ni haki za Watanzania wote, kwa sababu makampuni na mashirika ni ya watu wote, na hao watu wote ndio wanaolipa kodi kuyafanya mashirika hayo yende. Lakini imefika mahala mtu akipeleka CV zake anaweza akaangaliwa kazaliwa wapi, baba yake ni mtu gani, mama yake alikuwaje, anakaa maeneo gani. Haya yote yamesababishwa na mpasuko uliotengenezwa na mambo ya dunia. Sasa Mtume ndo anatuambia islahu dhati lbaini, hii ndiyo amali bora kabisa, min darajati siyami wassalati wassadaqa. Kwa nini? Fa inna fasada dhati lbaini hiya alhaliqa, hilo ni jambo lenye kuangamiza. Rawahu Tabaraniyu biisnadin la ba'sa bihi. Sanadi ya hadithi hii wanatuambia wanawazuoni ni sahihi. Azahu lmundhiriyu fi targhibi watarhibi. Kwa hivyo hadithi hiyo ni sahihi. Hadithi yetu ya pili, wa an Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema afdalu sadaqati, sadaka bora, islahu dhati lbaini, ni kujitolea mtu kuwapatanisha watu waliotofautiana, iwe mke na mumewe, iwe ndugu na ndugu yake, iwe jirani na jirani yake, iwe mfanyakazi na mfanyakazi mwenzake, iwe bosi na aliyo chini yake. Ukaona kwa hii ikhtilafu inaweza ikapelekea huyu mfanyakazi wa chini akafukuzwa kazi, na huyu ana watoto, na huyu ana wake, na huyu ana wazazi, wote hao wanamtegemea. Lakini kwa kuwa huyu bosi ndani ya nafsi yake kushajengeka kitu, nisiposimama kuyatengeneza baina ya bosi na huyu mfanyakazi, huyu atafukuzwa kazi huyu. Basi hiyo ni sadaka bora kabisa kuliko sadaka ya kumpa mtu pesa, kuliko sunna ya kusali swala za sunna, kuliko sunna za kufunga funga za sunna.
Mahala popote ukisikia watu wamehitalifiana, fanya kila unaloweza uhakikishe hawa watu wanakuja pamoja. Hadithi yetu ya tatu, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, kullu sulama, kila kiungo, kullu sulama, kila kiungo, minan nasi, katika viungo vya mwanadamu, alaihi sadaqa, hicho kiungo kina nafasi ya kutoa sadaka. Viungo vyake mwanadamu vyote vinavyo nafasi ya kutoa sadaka. Kullu yaumin, kila siku, tatluu fihi shamsu, jua likachomoza katika siku hiyo, alafu huyo mtu yaadilu baina alithnaini, akenda kuwapatanisha baina ya watu wawili, sadakatun, hiyo itakuwa sadaka. Kuna watu wametofautiana, yeye baada ya kuchomoza jua alfajiri akajiimia kwao, ndugu zangu, nimekuja na waona muko pembekezoni mwa shimo la Jahannam, kama ilivyokuja aya ikawaeleza Ausi na Khazraji, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa faallafa baina qulubikum, Mungu akawapatanisha, akawazoesha, akawafanya kitu kimoja. Faallafa baina qulubikum, akauondosha ugomvi uliokuwapo miaka mingi, akawachanganya na kuwafanya kitu kimoja. Fa asbahatum bineematihi, kwa neema ya usuluhishi na upatanishi wa Allah tabaraka wa taala, sasa mmekuwa ikhwana. Kule mlipokuwa mmetofautiana, ikawa Ausi na Khazraji maadui, Allah anawaambia kuntum ala shafa hufratin minan nar, eleweni mulikuwa pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Kwa hivyo kama watu wamekatana, watu hawasemeshani, watu hawazikani, watu hawaendeani, wakaamua kupigana pande, hao watu wako shafa hufratin minan nar, wako pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Atakaye kufa yoyote kabla ya kusema na mwenzake, huyo ndiyo kashatangulia motoni, kwa mujibu wa hadithi iliyo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hata wakati mwingine umekerwa, nafsi yako haitaki iseme na yule, basi angalau mtolee salamu ile utoke katika wale watu wasiosemeshana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Alichokifanya Mungu kwa kuwazoesha na kuwasuluhisha, fa ankadhakum minha. Kwa hivyo wewe ukiwapatanisha baina ya watu walio na ikhtilafu, maana yake umewaokoa kutoka wapi? Motoni. Ndiyo maana ibada hii ya kuwapatanisha watu ikawa bora kuliko hata salatu tatawu'i, kuliko hata sadaqatu tatawu'i. Tumefahamiana Waislamu wenzangu eh? Tayib. Wa yu'inu rajulu fi dabbatihi, na kutoa msaada mtu katika mnyama wake au katika gari yake. Fayahamiluhu, akamchukua ndugu yake, alaiha, juu ya huyo mnyama, au yarfa'u lahu alaiha mataahu, au akambebea mizigo yake. Sadaqatun, hiyo ni sadaka, kumsaidia mtu katika punda wako, katika Vespa yako, katika gari yako ni sadaka.
Lakini kwa kuwa ibada hii ni sadaka na ibada hii ni sunna, zingatia na mazingira yaliyopo leo. Usije ukamkuta mtoto wa kike tunguu akakwambia naomba lifti na kwenda zangu meli 4, ukaamua kumpakia ndani ya gari ukiwa wewe peke yako. Usifanye hivyo. Mazingira hayaruhusu kusaidiana katika hali hiyo. Heshima yako ni kitu muhimu sana kuliko kutoa msaada wa sadaka kama hizo. Kwa nini tunakwambia hivyo? Wanawake leo wana uwezo tu kwa sababu wamewekewa miundombinu. Akiingia ndani ya gari anaweza akafungua vifungo vyake akakwambia, bwana mkubwa, naomba unipe 100,000. Hasa 100,000 baada ya kukupa lifti na 100,000 nikupe, nakwambia unipe 100,000. Usiponipa 100,000 utajijutia katika maisha yako. Basi kama ulitoa hiyo lifti na mtu kashakuwa ndani, kwa usalama wako bora umpe hiyo 100,000 umshushe Jumbi. Kinyume na hivyo atapiga zogo ndani ya gari. Utakapokuja kumshusha yeye, vifungo vyote vya gauni kashafungua. Nini huyu amenichukua na huko anatotoka kanifanyia jambo kadha, au alikuwa anataka kunifanyia ndani ya hii gari. Siku hizi ukipelekwa huko, kwanza unafedheheka, watoto wako wanakosa kuishi kwa amani, ahali wako anashindwa kuishi kwa amani, mtaani pako na familia yako inashindwa kuishi kwa amani, watu hawaamini fulani. Lakini hapo ndipo tulipofikishwa na dunia. Sasa katika hili la kusaidia, ukiwa na punda wako bora umuache mtu afe huko. Umefahamu? Kwa nini utakwenda kujitetea siku ya Kiyama? Niliogopa kumchukua huyu kwa ajili ya kuipa thamani heshima nafsi yangu, kinyume na hivyo ningelidhalilika. Na mtu anatakiwa aipe heshima nafsi yake, asiidhalilishe. Umefahamu? Tayib. Kwa hivyo maelekezo yanatuambia hivyo. Wayuinu rajulu fi dabbatihi, na kutoa msaada mtu katika mnyama wake, gari yake. Fayahamiluhu alaiha, akampa lifti juu ya mnyama huyo au gari hiyo. Au yarfau lahu alaiha mataahu, au akambebea mizigo yake. Sadaqatun, hiyo itakuwa ni sadaka pia. Hata hiyo gari kubeba mizigo, angalia huyo unayembebea mizigo. Siku hizi unaweza ukakuta fenesi limetobolewa, labda kwa kuangalia limeiva au bado, kumbe hapo kati pameshajazwa madawa ya kulevya, eh? Wewe unapakia unakuja nalo polisi pale fuoni, watu wanasachi, wanaangalia nini? Mafenesi, mafenesi. Watu wana majibwa yao siku hizi kuangalia madawa yamo hamna. Mara linanuswa fenesi lako, unadhani mbwa kavutiwa na harufu ya fenesi, likipasuliwa limejaa madawa ya kulevya tele. Kwa hivyo tahadhari hata huyo kumbebea mtu siku hizi, unaweza ukabebeshwa madawa ya kulevya, Mungu atuhifadhi. Alafu unakuja kusikia imamu bwana wa msikiti fulani hivyo ndio kakutwa na madawa ya kulevya, kumbe wala si yake. Asikuombe mtu lifti siku hizi bandarini, nisaidie begi langu, mwambie hapa baba, hapa baba hakuna msaada, kufa nalo mwenyewe begi lako. Umefahamu eh? Imefika hivyo. Tayib. Au yarfa'u lahu alaiha mataahu sadaqa, katika jumla ya viungo vya mwili wake vikitumika vyema inakuwa sadaka. Walkalimatu tayyibatu, na kusema maneno mazuri sadaka. Kule katika Qur'ani kalimatu tayyiba ni la ilaha illa Allah.
Wal amalu salih yarfa'uhu. Sawa? Tayib. Wa bikulli khatwatin, na hatua yoyote ile ya mshiha anayoitembea mtu ila salati, anapoelekea kuswali, sadaqatun, anaandikiwa yeye anatoa sadaka. Wayumitu ladha, na kuondosha kero, ani tariqi, kuiepusha kero hiyo na njia, sadaqatun, na hiyo nayo ni sadaka. Kwa hivyo Mtume anatuambia kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qauluhu yaadilu baina al-ithnaini, anafanya uadilifu baina ya watu wawili. Hapa ndiyo mahalu shahidi pa mlango wetu. Maana ya adilu ayuslihu bainahuma biladili, anawapatanisha watu baina yao kwa uadilifu. Huyu mpatanishi na yeye asipendelee upande mmoja, eh? Hata kama unawapatanisha baina ya bibi na bwana, simama katika haki. Usisimame huyu mwanamume mwenzangu, huyu mwanamke. Simama katika haki, alafu sasa wapatanishe, mwambie mume umekosea hapa, moja mbili tatu. Lakini wanaokosana ndio wanaopatana. Mungu ametuambia wasulhu khair. Unamwambia yule bibi, maisha yanaendelea. Mefahamu? Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli. Anaambiwa madamu wewe ni kiongozi, watu wote utakaokuwa wanakuja kutaka maamuzi kwako wahukumu kwa uadilifu. Usimpendelee mtu kwa sababu ya ukaribu wake kwako, wala usimuweke mbali mtu kwa sababu ya kutokukupenda kwake wewe. Tunakwenda pamoja. Wa kharaja al-Bazzaru wat-Tabarani biisnadihima an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Ayyub, Bwana Mtume alisema kumwambia Abu Ayyub, Alimwambia nini? Ala adulluka ala tijaratin, si bora nikakufahamisha biashara? Qala Abu Ayyub akasema, bala ya Rasulallah, itakuwa vema ewe mjumbe wa Allah. Qala, Mtume akamwambia Abu Ayyub, amali njema ninayotaka kukufahamisha au bishara yenye faida ninayotaka kukufahamisha, sil baina nnasi, wewe wapatanishe watu, idha tafasadu, pale watu watakapokuwa wamekasirikiana, pale watu watakapokuwa wamegombana, pale watu watakapokuwa hawaelewani, basi wewe la kufanya ni kuwapatanisha watu hao. Hiyo ni biashara bora kabisa. Ala adulluka ala tijaratin? Qala bala. Qala sil baina nnasi, wapatanishe watu, idha tafasadu, pale wanapotofautiana na kugombana. Waqarrib bainahum, wasogeze watu wawe karibu, idha tabaadu, watu wanapokuwa mbalimbali, wamegombana, fanya juhudi uwalete pamoja, usiwe wewe kuingia kati kuzidi. Ushafahamu eh? Una taarifa mke wa jirani yako, rafiki yako kaachwa, eh? Wewe pole sana, lakini kwa kweli unastahiki, bora uondoke bwana. Mateso aliyokuwa anakufanyia bora. Hapana, wewe nenda kazungumze na yule bwana kumweleza ukweli. Unajua maalimu, wewe ulipokosea mahala moja mbili tatu, mie nishazungumza na shemeji, yeye kasema kama haya utajirekebisha, yeye yuko tayari kurudi kwako, ndoa iendelee. Kumbe wala hujazungumza naye yule mke.
Na yeye akisema ah, unajua ilikuwa hasira, mie naweza nikajirekebisha, hata sijijui kwa nini nimefika hapo. Ukishakupata mwelekeo huku, ndio unakwenda kwa yule shemeji, pamoja na kwamba unaondoka, huyu ndugu yangu mkorofi, ana matatizo, lakini vile vile zingatia hata unakokwenda hujui atakaye kuja, pengine anaweza akawa mkorofi kuliko huyu. Mie niko tayari shemeji kwenda kuzungumza naye yule bwana, nikamueleza mapungufu yake ili nyie musiachane. Atakubali yule, hilo niachie mimi. We uko tayari? Akikwambia niko tayari, unaweka pamoja, kesi imekwisha. Lakini ndivyo tunavyoelekezwa na Bwana Mtume, eh? Anasema waqarribu bainahum idha tabaadu. Sawa, hiyo ni hadithi, tamko hilo ni la nani? Al-Bazzar na At-Tabarani, lakini lafdhu al-Bazzari peke yake ndiyo hilo. Waqala At-Tabarani, Imamu Tabarani katika pokezi lake leo anasema ala adulluka ala amalin, bora ni kufahamishe ibada, yardahu Allahu wa rasuluhu, iyo amali Mwenyezi Mungu anairidhia, iyo amali mtume wa Allah anairidhia, eh? Alhaditha, amali yenyewe ndiyo ipi? Sil baina nnas idha tafasadu wa qarribu bainahum idha tabaadu. Alhaditha, eh? Wa fi riwayatin litabarani an Abi Ayyuba qala, anasema qala li Rasulullahi, mtume alisema kunambia, ala adulluka ala sadaqatin, si bora nikakufahamisha sadaka, yuhibbuha Allah, Mungu sadaka hiyo anaipenda, wa rasuluhu, mtume wake anaipenda sadaka hiyo. Tuslihu baina nnasi, sadaka yenyewe ni kuwapatanisha baina ya watu waliotofautiana. Idha tabaghadhu, pale watakapochukiana na kubughudhiana, watafasadu, na pale watakapoharibikiana wakawa tena hawana maelewano, basi wewe nenda kapiganie kuwapatanisha hao. Hiyo ndiyo sadaka anayoipenda Allah subhana. Usisahau mlango wetu anwani yake hasa abwabu aladabi wazuhudi wa ghairiha, ni mlango unatusomesha faida za adabu, ni mlango unaotusomesha mlango wa zuhudi, zuhudi kuipa mgongo dunia na mambo mengine yasiyokuwa hayo katika mambo ya kheri. Wa kharaja al-Isbahani biisnadihi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema man aslaha baina nnas, mtu ambaye atapatanisha baina ya watu, aslaha Allahu amrahu, Mungu atamtengenezea mambo yake, uharibikiwi. Ikiwa wewe umeshughulika kutengeneza mambo ya watu, basi wewe hutaharibikiwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu, eh? Hata katika ile aya anatuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, mambo yenu atayatengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, na hapa ikiwa wewe unahangaika kwa shida za watu, kuwasimamia mambo yao, waliokosana waje pamoja, wasiojibizana wasemeshane, wasiosaidiana wasaidiane, aslaha Allahu amraka, Mungu atakutengenezea yako wewe, eh? Shida zako wewe Mungu ndo atazitatua. Wa a'tahu bikulli kalimatin, na Mungu atamlipa huyo mpatanishi kwa kila neno alilolisema kwa mdomo wake, takallama biha, ambalo alilisema, atampa thawabu itqa raqabatin, za kumwandikia huru mtumwa. Kila neno. Bwana we, kwa nini usisamehe? Bwana, kila neno unaandikiwa thawabu zake kama umemwandikia huru mtumwa. Warajaa maghfuran lahu, Ma taqaddama dhambihi, na anarejea baada ya kuwapatanisha hao watu akiwa amesamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Sasa hadithi inapokuja na thawabu nyingi kama hizi, watu humkadiria Mungu. Kazi ndogo tu kama hiyo, mathawabu yote hayo, yani watu wanadhani kwa Mungu mpaka apige bajeti kwanza za thawabu za waliopo duniani, nikiongeza thawabu kumi kumi itakuwa shilingi ngapi itanikosti? Kwa Mungu hakuna hivyo. Ushafahamu eh? Kuna watu wametia wasiwasi walipoambiwa ile man taallama mas'alatan min alilmi qalladahu Allahu alfa qiladatin min nurin wa bana lahu madinatan min dhahabin wa kataba lahu bikulli sha'ratin hajjatan wa umratan. Kila unywele mmoja ataandikiwa sawasawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija. Ha, itawezekana wapi? Yani wanamkadiria Mungu kama mfalme fulani hapa duniani eh? Hawezi kuongeza malipo mpaka kwanza bajeti ikae, sio? Mungu hayuko hivyo. Tunakwenda katika thawabu man radda ghaibata almuslim wa dhabba an irdhihi, na huu nao ni mlango muhimu sana. Thawabu za mtu ambaye au anazozipata mtu ambaye man radda ghaibata almuslim, anayerudisha usengenyi wa Muislamu. Kuna Muislamu anasengenywa, wewe ukasimama kati ukamwambia unavyofanya makosa, usifanye hivi, haramu, Mungu hataki. Huyo unayemsengenya ukidhani kwamba ana aibu hizo, wewe mwenyewe uko salama? Wewe unamsakama mwenzio kwa aibu hizo, wewe mwenyewe uko salama? Kwa ninavyomjua mimi fulani, hayo unayosema hata ana. Umefahamu? Ndiyo thawabu man radda ghaibata almuslim, lakini wadhabba an irdhihi, akamtetea ile heshima yake. Ikawa mahala kuna mtu anabomolewa, alafu wewe ukasimama ukasema si kweli, mie fulani namjua, hayo mnayosema si kweli, sikubali, namjua, tena mnapata dhambi, si kweli. Sio wewe ndio uweke sikio sasa alafu uongezee na vikachumbari hivi, kumbe hata haya anayo eh? Mie namjua vile vile, ana moja, ana mbili, ana tatu. Usifanye hivyo. Kwanza hakuna aliye msafi wa kuweza kumuonyeshea kidole mwenzake. Sisi sote tuna mapungufu katika kila nyanja. Tuna mapungufu katika ibada, tuna mapungufu katika usafi, tuna mapungufu kukaa na jirani zetu, tuna mapungufu katika utendaji wa kazi, tuna upungufu katika ilmu. Usije ukajiona wewe topu, hapana. Kwa hivyo usimnyoshee mtu kidole, hapana. Kwa hivyo ukimuona mtu anasengenywa, wewe unatakiwa umpiganie, umtetee. Ukimuona mtu anavunjiwa heshima yake, umtetee, umpiganie. Kuna thawabu ambazo Allah ameziandaa hapa kwa ajili ya Muislamu huyo. Hadithi ya kwanza, an Abi Dardai radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man radda an irdhi akhihi, mtu atakayeitetea heshima ya ndugu yake Muislamu, radda Allahu an wajhihi nara yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atauzuia moto usiuchome uso wa mtu huyo siku ya Kiyama. Kwa hili la kumtetea na kumhifadhi na kumkingia mtu anayevunjiwa heshima yake siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atauzuia moto usikuchome katika uso wako. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa rawahu Abu Shaykh Ibn Hibban fi kitabi Tawbikh, katika kitabu chake alichokiita hicho, illa annahu qal, isipokuwa katika riwaya yake amesema, man dhabba an irdhi akhihi, mtu yoyote atakayeilinda, yani kuitetea heshima ya ndugu yake Muislamu, Radda Allahu anhu adhaba nnari yauma alqiyama, Mungu ataurejesha kuweka mbali na yeye adhabu ya moto siku ya Kiyama. Watala Rasulullahi, baada ya maneno hayo akasoma Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kana haqqan alaina, anasema imethibiti juu letu nasrul mu'minin, kuwanusuru, kuwatetea, kuwalinda waumini na adhabu ya siku ya Kiyama, adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu atakayemtetea, kumhifadhia heshima yake ndugu yake Muislam, na yeye atanusuriwa na Mwenyezi Mungu na moto wa siku ya Kiyama. Wa an Sheikh, hadithi hii kutoka kwa mtu mzima, min ahli al-Basra, katika watu wa Basra, katika watu wa Basra. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu man hama irda akhihi, mwenye kuitetea heshima ya ndugu yake fi dunia, ba'atha Allahu azza wa jalla malakan, atampeleka Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama malaika, yani malakan yaumal qiyama, Malaika huyo anampeleka kwa mtu huyu, yahamihi anin nar, ili amkinge na moto pale katika barabara ya Siratwa, Manake lile daraja limejengwa katika Jahannam, umefahamu? Na ndipo Mungu alipotwambia hakuna mmoja yoyote katika wanadamu ila wariduha, sio atapita hapa katika daraja hili la moto wa Jahannam, daraja la Sirat, daraja gumu sana kuvuka salama. Lakini Mtume anasema kutakaovuka kama umweso, kuna watakaovuka kama ndege zinazokwenda spidi, kuna watakaovuka kama kinyonga taabani, kuna wengine watavuka kama kobe, kuna wengine ndio wanasota kwa makalio. Anasema kuna watu ambao watakao kuwa hali ngumu, litakuja lile doano lile kama la kupakilia magunia kule custom lile, litakuja doano lile la moto limkobeke mtu limchome choo, alafu litatoka lile doano, yeye atavuka ng'ambo ya pili na madonda tele. Lakini kuna mwingine likimnasa ndiyo yallah fi jahannam. Shafahamu? Kwa hivyo siku ya Kiyama watu wanaosimama kutetea heshima za watu, hao watu siku ya Kiyama Mungu atawapelekea malaika wawasimamie kuwavusha katika daraja hili. Tunakwenda pamoja ha? Tayib, wanafanya hivyo kwa nini? Yahamihi anin nar, wanamhifadhi na moto. Rawahu Abu Dunya Ibnu Abi Dunya fi kitabi Dhammil Ghaibati, kinachoelezea ubaya wa usengenyi. Hadithi inayofuata, wa an Sahal ibn Muadhi ibn Anas an abihi radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal man hama mu'minan, atakayemtetea mu'min, min munafiqin, kutokana na kejeli na vituko vya mtu mnafiki. Arahu, anasema huyu mpokezi wa hadithi arahu, naona huyu aliyenisimulia hii hadithi, qala, alisema ba'atha Allahu malakan, atampeleka Mungu malaika, yahmi lahmahu, ili kuinusuru na kuilinda nyama ya mtu huyo, min nari jahannama, isichomwe na moto wa jahannam. Wa man rama musliman bishaiin, na mtu yoyote atakayemsingizia Muislamu kwa jambo lolote lile, akamrembea mbakaji yule, akamrembea mzinifu yule, akamrembea mwizi yule, akamrembea yule mpinzani wetu yule, yuridu bihi shainahu, akikusudia kwa huko kumrembea kwake kumtia kasoro, Ameshaona kwa nafasi aliyonayo huyu aliyostaafu, kwa kuwa ameondoka, lazima nafasi hii atakuja fulani. Sasa mule maofisini muna wambea mule, yeye akatoka kwenda kufanya umbea. Bwana yule aliyokaimu pale, yule ana sifa moja mbili tatu, mjini kwao yule, kijijini kwao, sehemu kadha, si wenzetu. Anafanya mipango hiyo ili ile nafasi asiipate. Ushafahamu eh? Yako mengi hayo kazini, wala hayajifichi hayo, mengi sana. Sasa anamkosesha kazi, ndiyo tunamsomesha kwa maneno ya Mtume huyo fitna na hao mafitna umoma ofisini na masehemu nyingine. Ndiyo Mtume sallama anasema mtu yoyote yule atakayemrembelea Muislamu bishaiin, kwa jambo lolote lile, yuridu bihi shainahu, anakusudia kumtia aibu, aonekane si mtu wa maana, aonekane hafai kukaa katika nafasi fulani. Allah anasema habasahu Allahu azza wa jalla, Mungu atamfunga mtu huyo ala jirsi jahannam, katika lile darja lililoko katika jahannam, hatopita, hatopita, hatopita. Lakini haya tukiyasoma kwa watu wa dunia wanaona kama ni hadithi zisizotekelezeka eh? Watu hawana wasiwasi, watu wala hawajali. Wakiambiwa msiongeze sifuri, watu wala hawajali. Msiwafukuzishe wenzenu kazi, watu wala hawajali, wanafanya tu, wanaendelea. Sasa watu hao wasiojali, baada ya kuwa ujumbe umewafika, hao watu hao hawatasalimika na adhabu ya moto wa Jahannam, hawatasalimika na adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema habasahullah, Tume anatuambia huyo mtu atafungwa na Mwenyezi Mungu ala jisri Jahannam, katika daraja la Jahannam, hata yakhruja mimma qala, mpaka yatoke yote aliyoyasema. Si alikwenda kwa mkubwa akenda kusema ana moja, ana mbili, ana tatu, ana Sasa si ana mijidhambi yale, achomeke hapo mpaka yale madhambi yaliyosababishwa na maneno yake ya umbea yamalize, ndiyo apite hapo sasa, iwe sasa ajulikane mtu wa motoni au mtu wa peponi. Tumefahamiana eh? Wailul likulli humazatin lumaza, wasengenyi na wambea wagombanishi, hao ni watu wa motoni. Tayib, rawahu Abu Daud. Hadith qauluhu yuridu bihi shainahu, maneno haya yuridu bihi shainahu ay yuridu bihi aibahu, anakusudia kumtia aibu, wanaqsahu, au wanaqsahu hiyo, na anakusudia kumtia kasoro. Washainu alaibu, shainu ni aibu, kufanya mambo, kumsema mpaka aonekane mtu ana aibu na kasoro. Wa an Usama binti Yazid Asmaa, wa an Asmaa binti Yazid radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man dhabba an irdi akhihi, mtu atakayeitetea heshima ya ndugu yake, bilmaghyabati, wakati huyo ndugu yake hayupo, anamtetea wakati huyo ndugu yake hayupo, kana haqqan ala Allahi, inakuwa imethibiti kwa Allah an yu'tiqahu minan nar, kumwandikia mtu huyo huru na moto wa Jahannam. Anakuwa huru Na moto wa Jahannam. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin, hadithi sahihi bishawahidin. Wa kharraja Abu Shaykhi fi kitabi Tawbikhi, katika kitabu alichokiita At-Tawbikh. Wal Isbahaniyu, pia hadithi ameitoa Imamu al-Isbihan fi Targhibi, katika kitabu chake At-Targhib cha kuwaraghibisha watu kufanya mambo ya khair, biisnadihima, kwa sanadi zao, an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, man ightiba indahu akhuhu, mtu yoyote ambaye atasengenywa mbele yake ndugu yake Muislamu. Kuna Muislamu akawa anasengenywa mbele yako, man ightiba indahu akhuhu, mwenye kusengenywa mbele yake ndugu yake, fastataa nusratahu, huyu mtu huyu akawa anaweza kumnusuru na kumtetea, fanasarahu, akamnusuru, nasarahu Allahu, Mungu atamnusuru na yeye, fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Wa in lam yansuruhu, kama yeye anaweza kumnusuru alafu asimnusuru, adrakahu ithmuhu fi dunya wal akhira, na yeye anakuwa mshiriki wa waliosengenya, Na yeye anapata madhambi, japokuwa alikuwa anasikiliza tu, hakuchangia chochote. Maadamu uwezo wa kumnusuru alikuwa nao, asimnusuru, na yeye ni mmoja wa hao wasengenyi. Tayari eh? Tayib. Wa an Jabir ibn Abdillah wa Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yoyote Muislam yakhadhulu mra'an musliman, anayemwacha mkono akaacha kumsaidia Muislamu mwenzake, fi maudhi'in, akiwapo katika mahala tuntahaku fihi hurmatuhu, mahala hapo panavunjwa heshima ya huyo ndugu yake, wayuntakasu fihi min irdhihi, alafu inateremshwa heshima yake, wayuntakasu fihi min irdhihi illa khadhalahu Allahu, isipokuwa Allah na yeye atamuacha mkono, fi mautinin, katika mahala yuhibbu fihi nusratahu, huyu mtu alikuwa anapenda apate nusura ya Allah. Wama min mri'in muslimin yansuru musliman, anamnusuru muislam, fi maudhi'in, katika mahala yuntakasu fihi min irdhihi, panavunjwa heshima yake, wayuntahaku fihi min hurmatihi, inabomolewa vile vile heshima yake, illa naswarahu Allahu, isipokuwa na yeye atanusuriwa na Mwenyezi Mungu, fi mautinin, katika mahala yuhibbu fihi nusratahu, anapenda mahala hapo kunusuriwa na Mwenyezi Mungu. Ujue kuna mahala wewe mwenyewe unatamani upate mtu wa kukutetea na kukunusuru, unatamani kabisa hapa jamani. Sasa kama unataka hivyo, mnusuru ndugu yako anayevunjiwa heshima yake, anayepunguziwa hadhi zake, mahala ambapo wewe una uwezo wa kumnusuru, ili na wewe Mwenyezi Mungu aje kukunusuru, aje kukupa hadhi pale mahala ambapo ulipenda upate nusura. Ndiyo aliyotusomesha Bwana Mtume sallama fi thawabi Man radda ghaibati lmuslimi wa dhabba an irdhihi. Insha Allah, kwa leo nadhani mlango unaofuata ni mrefu kidogo, na kwa sehemu kubwa kama kwamba umetofautiana na hiyo milango miwili iliyotangulia, kwa sababu huu una thawabu lhubbi fillahi taala, thawabu zinazopatikana watu kupendana kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya watu wanaopendana kwa ajili ya Allah. Kuna watu wale aliyowazungumza Bwana Mtume, sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, akawataja rajulani tahaba fillahi, watu wawili ambao wamependana, mapenzi yao yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sisi wanadarsa tumekusanyika humu, tunapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi haya yadumu tukiwa msikitini, mapenzi haya yadumu tukikutana mitaani, mapenzi haya yadumu tukikutana makazini. Haya mapenzi tunapendana kwa ajili ya Allah. Basi siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakwenda kutuweka katika kivuli cha arshi yake, wakati viumbe wengine wanahangaika kwa joto, wakati wa viumbe wengine wanahangaika kwa kiu, sisi tutakuwa katika dhillullah yauma la dhilla illa dhilluhu. Linasababishwa na nini hilo? Kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mlango huu insha Allah, Mungu akitupa hatua, tutakuja kuusoma katika wiki ijayo, kwa sababu kesho tutakuwa tunapumzika kuvuta nguvu kidogo, ili Jumatano tupate kwenda kule mchangani biaunihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa aqilla ma'al atqiyaa ulama. Nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahabi al-masabih al-ghurar. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.